Nashukuru sana kufika hapa. Tulikuwa hapa mwaka uliopita tukija kumsindikisha ndugu wetu marehemu David Chepkwony ambaye ni mume wake mjumbe wetu Charity Kathambi wa hapa Njoro. Tumepata nafasi tena kuja hapa katika ibada ya makumbusho tukimkumbuka huyo shujaa wetu ambaye historia yake imeelezwa hapa na ilielezwa pia siku tulimsindikisha, ya vile alipenda wajane, alipenda watoto yatima, alipenda wale ambaye hawajiwezi, na pia aliunganisha jamii. Na kwa hivyo tukiwa hapa kumkumbuka, tunashukuru Mungu kwa yale maisha alimpea na zile siku tulipata kukaa na yeye. Na mimi nataka niseme familia ya mheshimiwa, asanteni sana kwa kufikiria kufanya hii ibada ya makumbusho, kwa sababu ukitenda mema ni muhimu. Wale ulitendea mema wanapata nafasi ya kusema asante na kukumbuka wewe. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wetu William Ruto amenituma nikuje nimwakilishe katika hafla hii, na anatakia wewe na familia yako na watu ya Njoro mema, na ndio nimekuja kumwakilisha. Mambo ya caveat, mimi nakubaliana na nyinyi, tulitoa ahadi, na jana nimekuwa na kikao na Rais Shafaraga kabla nikuja hapa, tukijadiliana mambo ya hapa Njoro na Nakuru County, na tumeongea mambo ya caveat na rais, na tumekubaliana tutaitatua. We are going to sort it out once and for all. Na vile mumesema Okiek wamekubali kutoa kesi, hata kazi yetu itakuwa rahisi. Vile mumesema, mumeongea, nimekubali tutafanya hiyo mkutano ya jamii ya Wakalenjin na Okiek, tusuluhishe haraka iwezekanavyo, caveat itolewe, mwende kwa AFC mchukue pesa, mwende kwa bank mtumie hizo title. Ndio hata mtu akipata shida kotini, title anaweza kufanya nini? Kumsimamia, si ndio? Kwa sababu ile title mko nayo sasa ni karatasi, hawezi saidia wewe. So I want to give the commitment of my boss President William Ruto and his government that the issue of caveat that has been placed on parcels of land in this county of Nakuru, our government will sort it out once and for all to the satisfaction of the people of this great county. Vile mhubiri ulisema, mambo ya siasa iko mambo mingi. Wale walisaidiwa wanasaliti wengine. Vile Kathambi amesema, wale alikuwa ameandika kwa CDF ndio wanamtukana kusema hii mama aende. Wale alilipa mshahara. It is like that. So wewe ukiwa katika uongozi lazima ukuwe na roho kubwa. Sisi tunasikiaga mambo mingi sana. Sisi iko watu wengi sana tuliombea kura. Tukawaombea kura. Tukaenda mara tano mara sita kuwasaidia. Siku hizi utasikia wanakutukana. You know? Lakini uzuri nayo hii kura inaendaga tu miaka 5. Si ndio? Si itakuja? Si itakuja? Sasa wewe tu si yule alikusaidia. Siku itafika ukihitaji yeye unasikia simu iko mteja. Sikia mtu mwingine juzi akisema, oh, wewe umeenda kaunti fulani, umesema kijana fulani ako na mwelekeo na anatakiwa aangaliwe na aombewe. Mbona ukija kwangu unanyamaza? Analalamika, mbona mimi ukija kwangu unanyamaza? Sasa mimi nasema sasa na mimi nikipigwa si wewe umenyamaza? Sasa ukinyamaza nikipigwa na mimi si mimi nanyamaza tu? Sina kuanga namna hiyo. So wacha tuheshimiane. Na wewe ujue kama nilikusaidia siku ile, utahitaji nitakusaidia siku hiyo. Na wewe unisaidie, tusaidiane, tuendelee, tuendelee. So sisi tutakati tu na tutaendelea kutengeneza urafiki.
Na tukiona kazi yako ni mzuri, hawezi tuaibisha kwa raia, tutakuja kukupigia debe. If Charity Kathambi you don't perform, I cannot come here to tell these people to back you up. Nitaaibika. Huwezi kwenda kusema mtu amefanya kazi hajafanya. Inawezekana? Utapigiwa kelele. So wale ambayo wanafanya kazi tutawapigia debe. And I want to confirm huyu Charity Kathambi so far ile kazi amefanya, hata asipofanya ingine nitakuwa hapa kumpigia debe because I can see, and that is the way itaenda. So tusaidiane, tusaidiane. So mchungaji, usijali mambo ya hii siasa. It's part of it. It's part of the political process. Politics of betrayal, politics of conmanship, politics of deceit, politics of backstabbing is part of the political process. And it makes our politics interesting every day. But that does not change the nature of politics. So tutaendelea tu kusaidiana, kusaidiana, kusaidiana. Kwa sababu ya zile shida zilikuweko pale mbele, kulikuwa na suspicion mingi sana among communities. So I think it is in order, vile niliahidi, ndio tumalize hiyo suspicion once and for all, na tuweke amani na utengamano katika Njoro and Molo. Nitaketi chini na hiyo wazee ya amani katika majamii, ndio tuweze kusindilia ile tulikubaliana na tuliongea vizuri na tumetembea vizuri.